Je guys, ni mwalimu hapa Kelvin Mulinge, courtesy of Mseto East Africa, sponsored by Mzazi William Tuva na Don Tawamo, the Talent Hunter.
Mseto Hip Hop Tuesday. This Tuesday. Yes. He will be our guest.
Kufika MMUST nikapata kwa Cypher vijana wanapiga show, nikasema manze hapa napo mimi siwezani wallahi, hapa company tough. Tukakaa kiasi kiasi hadi Don the Talent Hunter na William mzazi William Tuva akakam, akaanza kupeana credo, aka scratch, ilikuwa credo ya 250, yeah, I remember ilikuwa credo ya 250. Aka scratch, akasema mwenye ata guess namba ya mwisho alafu aiweke atapanda stage, atampe hoodie. Actually ilikuwa atampe hoodie.
Safaricom Hook lazima upendeze. Tunasema unafinya star 5
Yes. 5 5
alafu hash.
Eventually nikapata hiyo namba ya mwisho ilikuwa 4. Ndo akauliza nani amepata.
Wenye talanta wanapata platform.
Yes.
Mentorship kutoka kwa wale wakali kama vile Motif the Don yuko hapa. Ah, unaona sasa?
So, Yes.
Unaona sasa?
Yes.
Unaona sasa?
Yes.
Hebu mwekee ngoma kidogo.
Yes.
Mwekee ngoma kidogo.
Talent yangu manze si kudance, kudance itasumbua. Nikamwambia mimi napiga spoken. Akanipea mic nikapiga spoken and hopefully the crowd ilishangilia and Don the Talent Hunter hunted me.
Na ndio maana Gen Z tuliprotest, ndio nyinyi viongozi mtuone kwa press. Mjue.
And that time I shared number with mzazi William Tuva, akanitumia fare ya kukame up to Nairobi. Aliinsist sana by then sikule fare yake. Alafu nikapelekwa kwa hoteli like a good restaurant. Don Talent Hunter na mzazi mlezi wa vipaji umewasili. Thank you, man. Thanks to Safaricom, they gifted me this phone, Vivo Y03, a very brand new phone by the way, thanks to them. Nikaenda interview Radio Citizen. It was my first time ever to feature in an interview kwa radio, and dream yangu imekuwa always kufeature in Citizen, either radio ama TV. So nilisema thanks God manzi. After hapo tukakama Shamz Media, tukarekodi hiyo ngoma, hiyo spoken word yangu by the way inahusu boy child, vile boy child anaendelea kunini, vile life inaendelea kwa boy child, all this because of courtesy of Mseto East Africa na Safaricom huko. Mi nataka kusema kwa ma youth huko nje manze, under 24 mata youth manze, unajua mi niko na talent, usikanyagie hiyo talent. Mi ningekanyagia hiyo talent hiyo siku manze, sasa hadi singeifika studio ever kurekod ngoma, singeiona Kenrazy, singeiona Mercy Mutua manze, juu huwa na watch tu kwa Neema, juu mimi I'm a fan of Neema by the way. Nasema thanks na follow Safaricom Hook kwa social media zote wanajiita tu Safaricom Hook, TikTok, IG, Facebook na uwatag manze, juu niko hapa juu yao. Thank you.
Mzazi Willy M Tuva hapa.
Don Tawamo.
Na Kenrazy.
Karen Neema Citizen.
They call me Imu Carls.
Ardent, Ardent.
They call me K Daddy Shamz Media.
Joy Grace.
Yeah.
Na sisi hapa ndio kikosi ambacho tunaweza sema kwamba tumefanikiwa kuweza kufanikisha kazi hii ya msanii wetu hapa ambaye ndo kama ulivyomsikia.
Yes, msanii huyu kabisa tulimtambua pale Kakamega. Na kitu moja kwanza, kuna kitu ameisema. Hivi ndio tunaambia, tunajaribu kuhimiza sana mahali petaenda kama Esuk. Tafadhali face your fear. Uoga usibane kipaji chako.
That's right.
Yeah.
Uoga usikubali kabisa ubane kipaji chako. So amekuja hapa na kitu kizuri ni kwamba alikuja akafanikiwa kuweza kutengeneza wimbo mzuri sana hapa Shamz Media. Alipatana pia na kijana ambaye aliingiza vocals tamu sana kwenye chorus, ambaye ndio huyu hapa.
They call me Imu.
Alifanya kazi nzuri. So tunakwenda kusikiza hiyo ngoma. Ningependa yeye mwenyewe acheze kazi yake uweze kusikiza chorus ya kile ambacho ameweza kufanikiwa kufanya.
Mtoto wa kiume jitume, wapaswa kujikaza kiume, hawajali hata roho ikuume. Jitume, jitume, mtoto wa kiume jitume, wapaswa kujikaza kiume, hawajali hata roho ikuume. Jitume, jitume, yapaswa tujitume kiume, yapaswa tujitume kiume, yapaswa tujitume kiume, kiume, kiume.
Si tuna live kwa hii society yenye struggles za boy child zimekuwa neglected. Every time akitry kuomba